Wakati nimeenda kuingia nikasikia poa. So wakati nilikuwa nimebebwa na nduthi, nikamwambia mtu wa nduthi, hebu simama, because venye nimesikia hiyo sio nini imebust. Hiyo ni kuanguka, gari imeanguka. Wakati tumerudi tukapata sasa ndio inaradi chini kutoka highway.
Hata kabla ya makovu ya sakata la visa vinavyohusishwa na kampuni ya uchukuzi ya Supermetro, ajali za kila mara zimekuwa zikiongezeka kila uchao, jambo linalowaacha wasafiri wengi na dukuduku kila uchao. Kisa kingine cha ajali mbaya kimetokea katika barabara kuu ya Thika kuelekea Nairobi, ambapo basi ndogo la kampuni ya Supermetro limehusika katika ajali mbaya iliyohusisha matatu hiyo na lori, ajali iliyowaacha watu kadhaa na majeraha mabaya. Kulingana na mashuhuda ni kwamba ajali hiyo ilichangiwa na mwendo wa kasi kutoka kwa lori ambalo lilikuwa mbele ya matatu hiyo, jambo lililombidi dereva Supermetro kujaribu namna ya kulikwepa ila ikashindikana.
Halo, mi naitwa Alex Kamau. Nimekuwa hapa accident kihappen. Haya, lori ilikuwa line yake na Supermetro ilikuwa speed. Sasa kichwa ilikuwa imepita, bodi ya kwanza ilikuwa imepita, bodi ya pili akaona atamgonga, sasa akamuondokea. Naye mtu wa Supermetro akakuja akagonga nyuma. Sasa ikatoka, ika lose control, ikatoka highway, ikaanguka hapa. Na watu wameumia sana, si kidogo. Watu wameumia. Juu watu walikuwa wanatolewa hapa na pikipiki bure, wanakimbizwa. Mtu anakuja anaona hii, anatoa anakuwa na sympathy. Sympathy, anachukua mtu anampeleka bure. Mi kitu naweza sema watu wa pikipiki, asanteni sana.
Majina naitwa Vita. Na mimi naweza wasema kwa madereva hawa wetu wawe waangalifu kwa barabara, ni binadamu wamebeba. Baada ya kushinda ki overspeed gari hapa hivi na ni abiria wamebeba, we have to take care on our people ili watu wafike salama wakiwa wanaenda na wakiwa narudi. Sasa tunawasihi madereva wetu wawe waangalifu na watu wa nduthi wapewe heshima yao, kwa sababu hawa watu wameokoa sana hapa hivi, wamesaidia watu wengi sana ili kuwapeleka hosi. Sasa ningewaagiza ambao wako na watu wao, ni mtakosa mtu wenu, muangalie pale kwa hosi ili tuone vile ambavyo wanaweza wasaidia. So madereva wawe waangalifu, waende kwa utaratibu.
Wakazi wamewashukuru wahudumu wa bodaboda wa eneo hilo kwa kuchukua jukumu la kuwaokoa majeruhi na kuwakimbiza katika hospitali zilizoko eneo hilo.
Ile kitu yenye imenibamba ni ati watu wa bike wote wenye walikuwa area ile, yani kushikana yenye ameshikana akapeleka wasee OC, unaona hiyo ni kitu imetubamba sana, unaona. Kwa hivyo manzee, hiyo ni ungano moja tunafaa tukue nayo, lakini tusiegemee pande moja tuseme ati hii side ilikuwa na makosa ama ile. Tuite tu accident juu yenyewe imesha happen.
Wahudumu hao hata baada ya kutenda wema huo walipata mshangao kuona kwamba baada ya mmoja wa viongozi wa kampuni hiyo ya Supermetro kufika eneo hilo, aliwalazimu wahudumu hao kuondoka sehemu hiyo wakisingizwa kuwa huenda wangeiba mali za majeruhi.
Mimi nabebango na Supermetro na sijawahi enda, hata siendagi na gari ingine. But wameniudhi jamaa akikuja hapa na ni mkubwa wao kutuambia tokeni mtaiba. Saa hiyo tumesaa ndio tumemaliza kuokoa watu. Sasa tutaiba aje na tumeokoa watu, watu wakiwa na wamejaa mandamu tunawabeba. Hebu angalia. Angalia, tumejaa mandamu. Unaona? Hiyo kitu ndio imeniudhi. Na mimi sijasema Supermetro ni wabaya na sijasema wana nini, but sometimes ukikuja just consider watu, because kama ni kuiba tungeiba.
Shirika la usalama barabarani limetoa onyo kwa madereva wanaokiuka sheria za barabarani na kusema kuwa iwapo watapatikana, sheria dhidi yao itachukuliwa. Kaka Ken 254, K Road, barabara kuu ya Thika.